Sijawasikia. CCM oye! Hebu pungeni mkono kwa ndugu Makalla CPA. Punga mkono, punga mkono. CCM oye! Ndugu yetu, kaka yangu Makalla, karibu sana Dar es Salaam. Tunakukaribisha, lakini wewe ni mwenyeji sana. Umezaliwa hapa na umebahatika kushika nyadhifa mbalimbali za kiuongozi katika haya ya Dar es Salaam. Kwa lugha chache sana naomba nizungumze yafuatayo. Moja, tunamshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye katika kikao cha pamoja umependekezwa kuwa mlezi wa mkoa wetu. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Nafasi uliyopewa ni ya kutulea, ni ya kuangalia mapungufu yetu, ni kuangalia wapi tunaweza, ni kutushauri ili chama na serikali tuendelee kuwa wamoja kama ambavyo tumeendelea kuwa wamoja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, tumefuatilia ziara zako na ninyi pia mtakuwa ni mashahidi. Hekima ni kubwa sana katika matamshi, katika mikutano, jambo ambalo linatutia moyo sisi kama wanachama na sisi kama viongozi wa serikali kwamba tumepata aina ya viongozi ambao wanaweza kukaa nasi, kushauriana na tuweze kujenga Chama cha Mapinduzi, na hasa wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jambo la tatu, uimara wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam hutokana pia na uimara wa viongozi wa serikali katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu yangu na kaka yangu Amos Gabriel Makalla, mimi kama mkuu wa mkoa nakuthibitishia na kukuhakikishia kwamba tunapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mzee wangu Mtemvu na kutoka kwenye kamati ya siasa yote ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wote katika ngazi za wilaya. Kama kunaweza kuwa na mapungufu, si mapungufu yanayoweza kukwamisha shughuli za kichama, wala si mapungufu yanayoweza kuisimamisha serikali kufanya kazi za kupeleka huduma kwa Watanzania. Na jambo la mwisho, kazi yetu kubwa mimi na wenzangu upande wa serikali ni kuhakikisha tunapeleka huduma kwa watu, lakini pamoja na kusikiliza na kutatua changamoto za watu. Mimi nimefurahi utafanya ziara katika mkoa wa Dar es Salaam. Yapo ambayo wananchi wetu wako huru kuyasema, na mimi nakuhakikishia na kuthibitishia kwamba tutakuwa bega kwa bega na wenzangu ili kuweza kushiriki kujibu hoja hizo, na pale ambapo italazimika kupeleka huduma ili kuzuia makelele hayo, sisi tutapeleka na tutafanya hivyo ili Chama cha Mapinduzi ambacho tunatekeleza ilani yake kiendelee kuwa na heshima na kusimama na kushinda kwa kishindo kikubwa kama ambavyo mmekuwa mkishinda miaka yote. Baada ya kusema haya, naombeni tena niwakaribishe katika mkoa wa Dar es Salaam, na tuko tayari sasa kupokea maelekezo ya chama ili tuendelee kuyafanyia kazi, mimi na wenzangu upande wa serikali, lakini mimi na wenzangu upande wa chama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.